Tears of Love. My Ear ni story ya maisha yangu na nimeamua kuita jina hilo cause ni jina la firstborn wangu na ndiye alibadilisha maisha yangu. Nakumbuka ilikuwa tarehe 29 mwezi wa 9 mwaka 2012. Ilikuwa siku ya kwanza kukutana na baba mdogo wangu. Siku hiyo nilienda kwa rafiki yangu kwao, kulikuwa kuna birthday ya mtoto wa dada yake. Kwa niliwahi kufika ili kusaidia majukumu ya kuandaa sherehe ya birthday, cause mtoto mwenye birthday yake alikuwa ananipenda pia. Kwa rafiki yangu na kwetu ni mtaa mmoja, ni nyuma ya nyumba tatu tu kutoka kwetu. Basi bwana, nimefika pale nikakuta baadhi ya ndugu zao washafika, walikuwa wakaka na wadada. Nikasalimia pale alafu nikapitiliza mpaka kwa mama wa rafiki yangu. Rafiki yake, yani rafiki yangu mimi, tumuite Mina. Nikamuulizia Mina kama yupo. Mama Mina akaniambia Mina kaenda saloni. Nikaulizia kama kuna chochote cha kusaidia, mama Mina akaniambia hakuna, inabidi niache maagizo kama Mina akija anipigie. Mama Mina akaniambia nimsubirie Mina, ila mimi niligoma cause wale wageni wote pale sijawazoea. Nikaondoka. Ikumbukwe kuwa kwa kina Mina na kwetu ni karibu. Basi nikaondoka ila nikaenda kukaa nje ya nyumba yetu ili nimwangalie Mina anatokea wapi. Muda kama dakika 15 Mida akawa anarudi. Nikaona nimfuate kisha tukaenda wote kwao. Tulipofika kwao birthday ikaanza. Nikaambiwa nikae na dogo nimuongoze kukata keki na kulisha watu. Wakati zoezi la kula keki linaendelea, nikasikia sauti ya kiume ikiniambia, "Mimi keki yangu nichagulie isiyokuwa nice." Da, ile sauti ya kiume ilinifanya nigeuke kumwangalia huyo anayezungumza karibu na sikio langu na kutaka kufahamu kwamba kwa nini anahitaji keki sio nice. Niligeuka, alitabasamu alafu akarudia tena, "Samahani dada mgawa keki, unaweza kunipa keki sio nice in sugar?" Nilichokifanya ni kunyoosha mkono kwenye sahani ya keki ili nichague mwenyewe, lakini baadaye nikaona nimpatie ile sahani achague mwenyewe anayotaka. Alivyoona vile ikabidi aniombe, "Please, naomba nichagulie wewe keki." Da, nikaona huyu kaka bwege kweli, yeye anashindwa nini? Nikamchagulia, nikawa nampa mkononi, akagoma kupokea, akataka nimlishe. Nikamwambia, "Samahani kaka, birthday sio yangu, ni ya mtoto, ngoja nimpe akulishe. Bas, hiyo itapendeza zaidi." Akaniambia, "Hapana, mimi nimekuomba wewe unilishe." Nikaona huyu kaka anazingua. Nikachukua keki nikamlisha ili tu iwe hivyo. Yaani nilimlisha ili ya mwana ukome, maana sio kwa kumsokomeza kule mdomoni. Baada ya kumsokomeza ile keki mdomoni, nikaweka sahani mezani, nikawa naondoka. Mara nikasikia dada yake Mina akiniita. Huyu dada tumuite Dina. Ikabidi nirudi kumsikiliza dada Dina. Nilipofika kwa Dina, akaniomba nimsaidie zoezi la kugawa chakula, maana ni dada wa rafiki yangu na ni kama dada yangu pia. Basi bwana, tukaanza kugawa chakula. Tulipofika kwa yule kaka, nikagoma kupeleka chakula. Ikabidi Dadina aniombe, "Mdogo wangu, naomba peleka chakula kwa yule anko wangu." Alikuwa anamuonyesha yule kaka. Nikachukua sahani nikampelekea. Nilipofika akaniuliza, "Uko busy sana?" "Ndio." Hata mimi naona, maana sikutaka kabisa kukusumbua. Nami sikutaka kumsikiliza sana, maana niliona ananipotezea muda kwa kweli. Baada ya muda sherehe iliisha, nikaga kuondoka nikatoka. Niliondokozana na Mina, maana tulikuwa tuna mipango yetu mingine. Tulipofika nje tukasimama ili tupange vizuri. Nikiwa naendelea kuongea na Mina, akaja tena yule kaka akaanza kumuongelesha Mina. Akamuuliza Mina, "Huyu nani? Mbona mimi simjui?" Kwa swali lako anko, kwani rafiki zangu wote unawafahamu? Hapana. Wakati huo nilikuwa nimekaa kimya, ndipo yule anko naye akaanza kujitambulisha. Naitwa Marti. Naishi Mwenge. Jina lako nani? Naitwa Abi, ni rafiki yake na Mina. Baada ya utambulisho mfupi, Anko Marti akaniuliza, "Mbona rafiki wengi wa Mina nawajua, lakini wewe ndo nakuona leo. Unakaa wapi? Kwa vile tulivyokuwa kule kwenye sherehe nahitaji kufahamu." Na kwa sababu tulikuwa tuko nje nikamuonyeshia kwetu. Akasema, "Hapana, ina maana miaka yote ninayokuja uko pale tu." Akadakia Mina akamwambia, "Ndiyo anko, ila mwenzetu kukua kizungu kutwa bandani. Kwetu ni Uswahilini, ila mamangu alikuwa mkali hatari, yani saa 12 jioni ndani, kama huna kazi basi ni bora usome." Anko Mati akacheka, ndio maana simjui. Basi akaniomba namba ya simu, nikamwambia sina simu. Akanibembeleza nimpe namba, lakini nilisisitiza sina simu.
Akawa anaondoka, lakini simu ilikuwa na kiherehere, ikaanza kuita. Kuangalia mpigaji mama, nikapokea nikijua anko kashaondoka. Nilipomaliza kuongea na simu, nikashuka mtu yuko nyuma yangu, alikuwa ananong'oneza sikioni. Abi please, kama hutaki kunipa namba yako chukua hata yangu. Nilishtuka nyie, maana zile pumzi hatari zilipita moja kwa moja. Nikamwambia hii simu ni ya mama, sio ya kwangu. Anko akaniambia andika tu, uwe unaiangalia, huenda ipo siku utanipigia. Kwa vile alikuwa nyuma yangu akafanya kama kunikumbatia, alafu akachukua simu na kuandika namba yake, kisha akaondoka. Alivyoondoka Mina akaniambia, shoga yangu, nahisi anko amekuelewa maana sio kwa shobo hizi. Ikabidi nicheke tu, nikamwaga Mina nikaondoka home. Wakati nafika nyumbani kaingia message ilikuwa inasomeka, mambo, umependeza sana Abi, na samahani kwa kuchukua namba yako bila ridhaa yako. Sawa love. Ikabidi nishangae, love tena jamani? Nikajibu kwa kifupi tu, asante. Bas ndio ukawa mwanzo wa mawasiliano yetu mimi na Anko Mati. Japo alikuwa hataki nimuitie Anko Mati, ikawa SMS kila dakika, yani mpaka nikawa naona kero. Siku nyingine nakausha. Basi bwana, alivyoona hamna uelekeo, ikabidi awatumie ndugu zake. Ikawa nikienda kwa kina Mina story ni Mati tu, mpaka wakawa wananiboa. Yani ni kumsifia anko wao tu, ni mtu mzuri anajua kutunza mwanamke. Wakiongelea sana nawaambia basi mwanamke wake ana raha sana. Walikuwa wanashindwa kufika kwenye point kwa sababu walikuwa wanajua nipo kiposongo fulani hivi niko naye. Ila mwisho wa siku mimi ikabidi aniambie, Abi, ujue anko wangu anakupenda. Baada ya Mina kuniambia kuwa anko wake ananipenda, sikutaka kumpa matumaini Mina kuwa nitakuwa na anko wake. Nilimueleza Mina kuwa sitoweza kuwa na mahusiano naye cause nina kiposongo wangu, nampenda, hata Mina anamjua. Ila Mina aliendelea kunibembeleza na kumsifia anko wake. Mina alienda mbali zaidi na kuanza kumkandia kiposongo wangu kwa umalaya. Na ni kweli kabisa, kiposongo wangu alikuwa malaya sana. Swala la kudeti na marafiki zangu lilikuwa ni kawaida kabisa, ila mimi ndo nilikufa kabisa. Mina alivyoona nina msimamo, ikabidi aniombe niwe na Anko Mati japo simpendi, ili nimchune hela zake. Nikamwambia nitafikiria hilo. Siku zilizidi kwenda. Siku moja Anko Mati alinipigia simu. Kupokea tu akasema, "Hello? Please, usijibu chochote, wewe nisikilize tu." Akaendelea, saa 12 jiandae, kuna simu nataka unisindikize. Kabla sijajibu, simu ilikatwa. Sikupewa nafasi ya kujibu kama nina muda au sina. Baada kama dakika 5, mwamala ukaingia. Umepokea kiasi cha shilingi 100,000 kutoka kwa da. Nikaona anko ananijaribu sasa. Huyu kiposongo wangu akinitumia sana 20,000, alafu akatuma na message iliandika hivi, hiyo itakusaidia kujiandaa. Nyie shetani hela na nguvu acheni tu. Nikaanza kujiandaa mapema mpaka saa 12 tayari nilishamaliza. Sikutaka kuonekana Mswahili. Ilipofika dakika 5 akanipigia akaniuliza, vipi? Upo tayari? Ndiyo anko. Akanambia nichukue usafiri nimfuate Mwenge. Nikamwambia sawa. Nikaenda mpaka Mwenge. Nilipofika Mwenge nikamlipa mwenye usafiri, kisha tukaingia kwenye gari. Tulipoingia kwenye gari akamwambia dereva, nipeleke nilipokuambia. Gari ikaondoka. Hapo shoga yenu nipo kimya. Safari yetu ilienda kuishia kwenye hoteli fulani. Tukaenda upande wa restaurant, ikaletwa menu. Jamani, nikamwambia nichagulie. Wengine kutumia menu tulikuwa hatujui, yani ni kuaibika. Wakati tunasubiri msosi, yangu akavunja ukimya. Akanielezea kwake ya moyoni. Ikabidi nimwambie nahitaji muda wa kufikiria zaidi. Anko akaniambia muda wa kufikiria ni wakati nitakapokuwa nakula, mpaka nikimaliza nimpe jibu. Chakula kikafika, tukala huku stori zingine zikawa zinaendelea. Tuliendelea kula huku stori nyingine zinaendelea, lakini shoga yenu nilikuwa nakula taratibu hatari, natafuna dakika 20. Hamwezi amini vile vichakula walivyoweka kidogo nilikula kwa lisaa. Yaani nilikuwa najiuliza nimjibu nini huyo anko au nifuate ushauri wa Mina nini? Lakini roho ilikuwa inaniuma kumsaliti kiposongo wangu. Lakini kiposongo mwenyewe mbona yeye hajali kuhusu mimi? Basi nikiwa katika mawazo, anko akaniuliza, Abi, upo hapa au? Kumbe aligundua nipo mbali kimawazo, ilibidi nijichekeshe, kumbe mwenzangu chakula kashamaliza. Mi bado, ikabidi nijifanye nimeshiba bana. Mhudumu akaja kutoa pale, anko akaagiza juice tena. Wakati juice inaendelea, anko ikabidi aniulize kuhusu jibu lake. Nikamwangalia tu, cha kumjibu sina. Mara juisi zikaletwa, nikaona bora nilainishe koo kwanza, alafu nikaona bora nijilipue tu. Lakini kabla sijamwambia chochote akauliza tena, Abi, nakusubiri wewe ujue.
Sawa anko. Kabla sijaendelea anko akasema, please. Yaani jina anko naomba litoe kwanza. Niite Mati. Nikamwambia sawa, nimekuelewa Mati. Ikabidi aniulize, umenielewa kivipi? Umenielewa kwa vipi? Nimekuelewa kwa vitu vingi tu, maana tumeongea vingi. Ikabidi nifunguke tu, nimeelewa na nipo tayari kuwa na wewe. Kabla sijamaliza, Mati akaninyanyua kisha akanifuata nilipo, akaninyanyua, nikapewa kumbatio la 4G na denda juu. Aisee, denda nikabaki tu nimedua. Sijui nini nifanye, maana sikujiandaa kwa hilo. Alafu tuko restaurant, ikabidi nimpush kidogo huku nikimwambia, please uncle, si unaona watu wanatuangalia. Kweli akaniachia, alafu akageuka akaona baadhi ya watu wakituangalia. Ikabidi akae na mimi nikae. Wakati tunakaa simu yangu ikaita, kuangalia mpigaji ni kiposongo wangu. Bwana, nikapokea. Yule kiposongo alikuwa ananihitaji kwa wakati huo niende kwake. Nikamwambia sawa. Baada ya kukata ile simu ikabidi nimdanganye Mati kwa mama kanipigia simu ananiita haraka sana. Baada ya kumwambia hivyo, Mati akainuka tayari kwa safari. Tulitoka hadi nje tukachukua usafiri tukaondoka. Tulipofika Mwenge pale nilipomkuta yeye akaniaga, kisha akanikisi na kunipatia pesa. Kuangalia hela ilikuwa 40,000. Jamani, wakati kiposongo wangu akinipa sana 10,000. Basi mwana, nilipofika karibu na home nikashtuka. Nikashuka, ila sikuenda home, mi moja kwa moja kwa kiposongo wangu. Kufika kule na mkuta bwana kanuna, kisa nimechelewa kufika. Ikabidi nijibebishe kwa bwana. Nikajibebisha kwa bebi wangu pale. Mwisho tukaacha kila kitu, kesi ikaisha. Nilipoangalia saa kumbe ilikuwa ishafika saa 6 usiku. Uzuri wake home nilidanganya naenda kwenye sherehe, hivyo mama asinge mind sana. Nikanyanyuka pale nikamwaga ili niondoke. Akanipa 5,000. Kiposongo wangu alijua kuniteka. Alikuwa ananipa hela ndogo, madai yake akinizoesha kunipa nyingi, siku akikosa nitamuacha. Da. Nilipokea ile 5,000 nikaelekea home. Nilipofika tu nikajitupa kitandani, maana sio kwa mchoko ule. Wakati nipo kitandani nikachukua simu kwenye pochi, kutoa na kuta missed call kama zote za Mati na SMS kama zote. Kwa vile nilikuwa simpendi, nikasema nitamcheki kesho. Kufika saa 8 usiku, wakati huo nishalala, nikashtushwa na mlio wa simu. Kuangalia mpigaji ni Mati. Nikapokea, maskini kaka wa watu. Habi mama, nilikuwa na wasiwasi kama umefika salama au la. Nilipata wasiwasi zaidi ulivyokuwa upokei simu. Nikamtoa wasiwasi na nikamdanganya nilipofika kuliko kuna kazi nyingi. Hivyo nilichoka sana, nikamwomba anipigie kesho. Habi, nakupenda sana. Najua hujanipenda, ila ipo siku utanipenda. Usiku mwema love. Ile kauli nilijisikia vibaya sana. Nikasema sijui nimwache tu, ila tamaa ya hela nayo ikaniingia. Nikajisemea ngoja nifuate ushauri wa shoga yangu Mina. Kama ndugu yake anataka achunwe, mimi nani hadi nibishe. Nikachukua simu kisha nikamtumia message. Nakupenda sana Marti, uwe na usiku mwema. Nilimwandikia hivi ili ajiaminishe kama anapendwa, ila kiukweli moyoni hakuwepo kabisa. Nilipotuma tu SMS na simu nikazima ili nilale vizuri. Asubuhi ilipofika kuwasha tu simu ya kwanza ya Mati, zilianza SMS, baadaye akapiga kabisa. Jamani, sasa ikawa simu kila dakika na kila SMS kila dakika. Kila siku asubuhi natumiwa hela ya kula, lakini pamoja na yote hayo sikuwahi kumpenda. Akili yangu yote ilikuwa kwa kiposongo wangu. Siku moja wakati nipo home, Mina akanipigia simu. Wewe bidada usitaka kumpenda anko wangu kisa kiposongo wako. Nenda kwake sasa hivi. Usubiri dakika. Mie tena niliposikia vile sikusubiri chochote, sikutaka kulemba mpaka muda ule. Nikaenda kwa kiposongo wangu. Nilipofika sikugonga hata hodi, niliingia mpaka ndani na kutekwa na mdada mweupe kama jini, Maimuna tena. Da, nilihisi kuumia sana. Niliumia zaidi pale nilipomwambia yule dada, huyu ndiye niliyekuambia mwanamke asiyeachika, kila akiachwa ananisumbua sana. Da, pozi lote liliniisha. Nilikosa nguvu zaidi yule dada aliposema, dada, ukiachwa achika, mapenzi hayalazimishwi. Alafu akamkiss boy wake. Niliondoka bila kuaga na nikajuta kwa nini nilienda. Nilikuta machozi yananitoka mengi. Nilivumilia sana kwa kujua ipo siku atabadilika, ila nilivumilia kwa kuwa yeye ndo alikuwa boyfriend wangu, first boy wangu. Nilikuwa na mawazo yasiyopimika, nikaona bora nimpigie Mati ili nitoe out. Nikaona bora nimpigie tu. Nikaenda hewani, Mati akanieleza alipo ili nimfuate. Nikaenda hadi nyumbani nikamdanganya mama pale, akaniruhusu.
Nilipopata ile ruhusa tu mimi hadi Mwenge, maana alikuwa anafanya mishe zake pale stendi ya zamani. Nilipofika akanikaribisha, then akaniuliza niletewe kinywaji gani, nikamwambia Kestolite. Hadi yeye mwenyewe akashangaa, Kestolite tena? Nikamwambia ndio. Akanambia mama, hapa kazini, subiri kidogo nitakupeleka sehemu unywe hizo light. Nikakubali kwa wakati huo. Akaniletea Pepsi. Mpaka kufika saa 1 akafunga ofisi. Jamani, ya baby yanataka moyo, maana hivyo vidada vilivyokuwa vinajishaua hapo ni hatari. Tukatoka pale mpaka baa fulani kule Mwenge. Nakumbuka ile baa ilikuwa pamoja na lodge. Pia tukakaa pale, mimi nikaagiza light. Yeye aliagiza ndovu. Tukawa tunakunywa mpaka kufika saa 4 tayari nimeshalewa. Mati akaniuliza, unaenda nyumbani mama? Nikamwambia hapana, nataka sehemu nipumzike maana home ameniboa sana. Mati akaenda kuchukua chumba, alipopata akanifuata, akasema, aya mama, twende ukapumzike. Alininyanyua pale mpaka kufika ndani huku kanishika mkono. Nikaenda kuoga, wakati natoka sikumkuta Mati, ikabidi nikae. Baada ya muda akarudi na chakula, tukala, japo nilikuwa na maumivu, ila kwa wakati ule alipotea kidogo, maana sio kwa kia nilizokuwa napewa. Tukamaliza kula naye akaenda kuoga. Alipomaliza akaja kitandani, nikajifanya nimelala. Alivyolala akanikumbatia. Si mnajua akili za pombe. Kilichofuata hapo acha iwe siri yangu, maana sikuyategemea mpaka nikawa najiuliza nilichelewa wapi jamani. Kumbe kwa ile kiposongo nilikuwa napoteza muda jamani, na hajui kitu. Da, tulivyomaliza kuvunja amri ya 6 tukalala. Nikasahau ghafla kama kuna mtu aliniumiza mchana kufikia saa 11 alfajiri. Wakubwa mnaelewa kabisa, mida hii inakuwa sio mida mizuri kwa wanaolala zero distance. Ikafika asubuhi nikaamka, tukaamka wote, tukanywa chai pale, akanisindikiza hadi stendi. Akanipa tena hela. Nyie, Mati kazi yake ilikuwa ni kujiajiri tu yeye mwenyewe, lakini alikuwa anajua nini maana ya mwanamke. Kuanzia hapo ikabidi nijifunze kumpenda pia, kwa maana hakuna nilichotaka nikakosa. Yani simu mpya ikitoka tu lazima niwe nayo. Likawa penzi la paja, yani tia neno usutwe. Hapo ndio kila mtu akajua mahusiano yetu, maana tulivyoanza hata ndugu zake hawajui, ndo akaanza kujua, maana nilimficha hadi Mina. Nikawa na amani kabisa hadi nikamsahau kiposongo wangu. Hapo alikuwa ananiomba msamaha kujua nilipata kiposongo mwingine tena kiboko yake. Maisha yakasonga, migogoro katika mapenzi hayakosekani, lakini tulikuwa tunayamaliza. Mpaka kufika 2014 nikashika mimba. Hapo sasa ndo nikaanza kujua true color ya kina familia ya Mina. Nilipojigundua mjamzito nikamwambia Mati. Nashukuru hakunikataa, ila nilikuwa najificha sana nyumbani wasijue. Ila ilipofika mwezi wa 4, mamdogo akanigusa, akamwambia mama. Mama akaja kujua mahusiano. Ikabidi Mati aje nyumbani, alijitambulisha, ikawa hatukutani tena kwa siri. Ila sikujua kama kuwa na mimba kuna baadhi ya ndugu zake hawakupenda. Kila siku maneno, ikafikia kipindi wanamwambia Mati kuwa mimba sio ya kwake. Nikawa naumia nisijue cha kufanya, ila Mati alikuwa ananiambia niachane nao. Ila ilipofika mwezi wa 5 kukawa kuna sherehe kwa kina Mina. Sherehe ilianzia asubuhi. Siku hiyo kuna rafiki yetu alikuja, tumuite Mary. Mary alikuwa Bennett sana na Mati mpaka nikawa sina imani. Yani walikuwa wakiongea, mimi nikifika wananyamaza. Nikapoteza imani kabisa. Yani Mary alikuwa anakunywa bia hatari. Wakati alipokuja alikuwa analalamika ila hana. Basi bwana, iliendelea hivyo hadi usiku, ndipo likatokea tukio ambalo sitakuja kulisahau. Karibu kwenye simulizi inayokwenda kwa jina la Tears of Love. Mwandishi ni Bahati Bakari anayepatikana kwa simu namba 0627 949520. Simulizi hii imeandaliwa na kuletwa kwenu na Simulizi Mix ambao anapatikana kwa simu namba 0677 0620 12. Msimuliaji wako ni mimi Karen Steve. Basi bwana, ilipofika jioni nikamfuata Mati. Nikamuuliza kulikoni, mbona uko busy sana na Mary? Kulikoni? Akaniambia relax mama, huyo Mary ni rafiki wa Dida. Dida ni ndugu yake na Mina na ni rafiki mkubwa sana wa Mary. Nikamuelewa japo kishingo upande. Mina akanifuata nimsaidie kuweka zawadi za sherehe. Lile zoezi lilichukua dakika 20 hivi. Zoezi likamalizika, nikarudi pale nilipomwacha Mati, lakini sikumkuta. Nilimkuta Dida amekaa pale na ndugu zao wengine. Nikamuulizia Dida, akasema hajui alipoenda, lakini hata Mary hakuwepo. Nilipata mashaka, nikahisi watakuwa wote.
Nikahisi kuumia sana, japo sikuwa na uhakika, lakini hazikupita dakika alifika bwana yake Mary kumuulizia. Nikajikuta nimeropoka tu. Mary kaondoka na Mati, kwani wana mahusiano? Wote waliokuwa pale wakashangaa, lakini hata Dida alishtuka. Alipoona mshtuko wa Dida nikajua kutakuwa kuna kitu. Nikajikuta naropoka zaidi. Kisha nikaondoka nikawacha wananishangaa tu, lakini nikajikuta nalia bila kujua kinachoniliza kwa wakati ule. Nikaenda kujifungia ndani, kumbe huko nyuma mama aliwakuta sehemu Mary na Matt. Hakuwaacha salama, aliwachamba hatari. Akarudi nyumbani akanichamba vizuri na akataka nitoe mimba. Yani sikuona siku mama alivyochukia kama siku hiyo. Nilikuwa na cha kufanya zaidi ya kulia tu. Nililia sana hadi kuzimia. Nikajishtua niko hospitali nina dripu. Nikamkuta mama na ndugu zake Mati akiwemo Mina. Da, acheni tu. Nilivyokuwa sawa, dokta akaniambia nisiwe na mawazo sana kwani nina pressure ya kushuka. Dokta alinisii pale kisha nikaruhusiwa. Ila nilipotoka pale mama aliniambia nisirudi nyumbani, niende kwa kina Mina kukaa. Nikaongozana hadi kwa kina Mina. Nilifika chumbani kwa Mina. Nilipofika nyumbani Mina nikamkuta Mary na Dida wakicheka. Walipotuona wakanyamaza. Mimi nikapitiliza hadi kitandani nikalala. Mina naye akaja kulala. Walivyoona vile wakatoka nje. Hapo ndipo nikajua kumbe mchongo wote Dida anaujua. Mina ndo kanambia kumbe Mati na Mary waliwahi kuwa na mahusiano kabla yangu. Nilimlaumu Mina kwa kutokuniambia ukweli. Laiti ningejua nisingekubali kuwa na Mati. Na nikagundua kumbe Dida hakuwahi kupenda mahusiano yangu na Mati. Mina alivyoniambia vile, hata tetesi za kusema mimba yangu sio ya Mati zilianzia kwa Dida. Nilizidi kuumia, nikabaki kujilaumu kwa nini nilikuwa naye. Basi Mina akaendelea kunibembeleza, kuniambia mimi ndo chaguo la Mati, ila Mary alienda kwa Mati kwa nia ya kupata simu tu. Kumbe zile simu nilizokuwa napewa Dida zilikuwa zinamuuma Dida mpaka kumshawishi Mary arudiane na Mati ili naye apate vitu. Jamani, ni ile vile vitu ambavyo mimi nilikuwa napewa. Kufika saa 5 Mati akaja, ikabidi mama Mina atuweke kikao mimi na Mati, lakini mwafaka kupatikana. Mwisho kikao Mati akaamua mimba itolewe. Ikumbukwe hapo ina miezi 5. Nikakubali kutoa, ila mama Mina akasema kama tulivyotiana mimba ndivyo tuongozane kwenda kutoa, hakuna atakayempeleka zaidi yake, ila likawa gumu kwake. Mama Mina akaamua Mati aliye mimba hata kama hatuna mahusiano yanayoendelea. Kikao kikaisha kwa staili hiyo. Mati akatoka nje akatuacha mimi na mama Mina. Mama Mina akanisihi nisiwe na mawazo kwani wanaume ndo walivyo. Nikaamua kutoka nje. Ile nafika nje nikakuta Mati na kina Dida wanaongea, yani hadi vicheko. Ilibidi nirudi ndani tu, sikutaka kuyashuhudia, na ikawa kwa mara ya kwanza Mati akaondoka bila kuniaga wala kunipa hela. Niliumia sana, nikaona sina changu. Ilipofika asubuhi mama akaja kunifuata, nikarudi home, na kuanzia siku hiyo nikawa sina story na Mati zaidi ya kunitumia hela tu. Nilikuwa naumia lakini nilikubali matokeo. Ikafika muda hata hela zenyewe nikawa sipewi kama mwanzo. Akiamua kutuma sawa, asipotuma pia sawa. Hali ya kutokuelewana kati yetu iliendelea hadi ujauzito ukafikia miezi 7.5. Ndio siku moja nikamtumia message kwa ajili ya kumwambia kuhusu vifaa vya kujifungulia. Akauliza bei, nikamwambia, akasema sawa. Baada kama nusu saa akatuma message. Habi, najua nimekukosea sana, ila hatuwezi kuendelea kuwa hivi kwa sababu sisi ni wazazi watarajiwa. Tutaendelea hivi hadi lini? Nahitaji msamaha wako. Wakati ambao anatuma hiyo message nilikuwa na dada yangu, ikabidi nimshikilishe hilo wazo. Dada yangu alinisihi sana nimsamee cause hakuna mkamilifu, na kama kashajua madhaifu yake basi tuyamalize. Dada yangu aliendelea kunisihi sana nisikubali nizae mtoto tukiwa hatuna mifarakano. Kweli bwana. Nilimsikiliza, nikaamua nimsamee tu, ila kabla sijamwambia kama nimemsamee, nikajibu SMS yake kwa kumwambia anipigie. Baadaye ilipofika saa 2 usiku Mati alinipigia simu, akaniambia kwamba anataka nimsamee kwani yale yaliyotokea yamepita na ameniahidi hayatotokea tena. Tukaagana nikalala. Ilifika asubuhi, simu ya kwanza ilikuwa ya Mati. Aliniambia atakuja baadaye tukutane kwa kina Mina, maana hawezi kuja nyumbani kwa sababu mama hajui atamwangaliaje usoni. Ilipofika saa 11 jioni alinipigia simu akaniambia kashafika kwa kina Mina. Nikakaa kama dakika 5 ndo nikaenda kwa kina Mina. Nilipofika pale nikakuta listi imekamilika, wote walikuwepo kasoro Mary tu. Nilifika nikamuita Mati pembeni, sikutaka kukaa kwa sababu Dida alikuwepo pale. Na nilitokea kumchukia sana tangu nijue kuwa anahusika na kitu fulani. Mati akanyanyuka alipokaa akanifuata nilipo. Alipofika akanikisa alafu akaniambia, asante kwa kunisamea mama K wangu.
Nilimwambia sawa, ila asiniumize tena. Akasema hilo halitajirudia tena, nisahau kabisa. Nikamwambia poa basi mimi naenda. Akanambia nimsubiri kidogo. Akarudi hadi pale alipokuwa amekaa, akamwambia Dida ampe ule mzigo aliokuja nao. Dida akachukua akawa anampa, lakini akatoa kibox kilichokuwa ndani. Lakini Mati akamwambia akirudishe. Dida akawa anabembeleza kile kibox aachiwe yeye, ila Mati aligoma. Akamwambia atafute hela ampe amletee wakati huo. Sijui kile kibox kina nini hadi Dida akawa anakitaka. Mati alichukua akaniletea, alafu akaniambia, mama, hii ni zawadi yako ya kunisamehe, chukua. Nikapokea na kwa makusudi nikafungua pale pale huku Dida na wengine wanaangalia. Nikakuta kile kibox ni cha simu na kuna simu nyingine na laptop. Nikashukuru kisha nikamwaga nikiwa naondoka. Mati alinivuta kisha akaniaga, alafu akaniambia kuanzia leo hautaumia tena. Alafu akanipatia 200,000. Ilikuwa ya vifaa vya matumizi. Shogangu Mina alifurahi sana, lakini Dida alivimba hatari. Mimi nikaondoka na Mati hakukaa sana akaondoka. Tulivyoondoka sasa huku nyuma Dida acha atoe kasoro, eti nimemroga kaka yake, ninakomwe kama kibanda cha simu. Dida alininanga sana kuwa sifai kuwa na kasoro, sifai kuwa na anko wao. Kwanza mimi mwembamba kama mstimu wa TANESCO. Yani kasoro zote nilikuwa nazo mimi. Wapo waliosapoti na wapo waliopinga. Nilipoletewa taarifa nikamfikishia Mati. Mati naye akaenda kumkomesha Dida. At least tukawa na amani. Hadi nafikisha miezi 9 nakumbuka nilianza kuumwa uchungu tarehe 20 mwezi wa 4 2015 hadi tarehe 21 mwezi wa 4 nikajifungua baby boy wangu. Nilipofika home mimi nikampa jina la Samir, kozi ni Muislam. Nikawa nasubiri Mati atoe jina lake la Kikristo. Hapo ndipo utata ulipoanza tena. Dida akasema mwanangu ni Mwarabu na sio Mswahili, kozi alizaliwa mweupe sana na manywele mengi. Mati akavurugwa, nikamtumia SMS Mati kama hatokuja mpaka namaliza 7 za uzazi asije tena. Baada ya lisaa naona mtu huyo kaja nyumbani na marafiki zake kibao, washikaji zake wakawa wanamwambia asiwe mjinga, kwani ule ni mwanae na wanafanana, ile hali ya uchanga tu. Hapo ndipo Mati alipotoa jina, alimuita Ian. Kwa hiyo mwanangu akawa na majina mawili, Samir na Ian. Mati alimpenda sana Ian wake, akawa ananunua nguo sare na mwanae. Ilikuwa kila ikifika Jumapili anakuja home na mafurushi. Hapo pia ikawa shida, wakamwambia akija home yani asile nitamwekea limbwata. Kweli ilikuwa akija peke yake hali, ila akija na wenzake anakula. Siku moja akaja peke yake nikamwekea chakula akadai kashiba. Mara akaja Dida akidai njaa inamuuma, nikamwambia achukue chakula cha anko wake. Kuanzia hapo Mati akaanza kuniamini, akawa anakula kila kitu. Mtoto alipofika miezi 4 akaanza kusikia Mati na Mary wamerudiana. Nikamuuliza Mati akakataa kabisa. Nikaamua kuachana naye nisijiumize bure. Nikawa simfuatilii, kumbe mimi kutokumfuatilia yeye ndo akawa ananifuatilia mimi akidai nina bwana na nitamharibu mwanae, na kama nikimharibu basi nitakoma. Tulikuwa tunaelewana hadi nikasahau usaliti wake, na tulijifunza kutokushirikisha watu kwenye magomvi yetu. Hiyo hali hata ndugu zake wasipopenda kuona tuko pamoja ili wazidi kuumia. Ian alipofikisha miezi 6 akaanza kuumwa mfululizo, yani hadi nikakonda. Tulikuwa hatuwazi kitu zaidi ya hospitali nzuri. Mara tukawa tukiamka, Ian kachanjwa chale miguuni na kiunoni. Tulihangaika sana kila hospitali bila mafanikio. Bibi yake akawa anampeleka hadi kanisani lakini hakuna nafuu mpaka Ian akafikisha miezi 10 ndo akaanza kutambaa, lakini hakuacha kuumwa. Ile hali Ian kwa kweli iliniuma sana. Ndugu zake Mati akawa wanasema tunamharibu mtoto. Ikawa Ian anakaribia kufikisha mwaka lakini anaumwa na atembei. Alipofikisha mwaka baba akawa anataka kumfanyia birthday. Mimi nikagoma, nikasema hatuwezi kumfanyia mtoto birthday ikiwa anaumwa. Lakini Mati alisema lazima afanye kwa hali yoyote, ni mtoto wake wa kwanza na ni birthday ya kwanza lazima ifanyike. Basi nikawa sina jinsi, maana baba kashaamua. Ila nikamwambia tusifanye kubwa, tuite watoto tu wachache. Akakubali. Nikaenda kuambia kina Mina kuhusu birthday, wakaitikia, ila sio kivile. Wakati naondoka nikawasikia wanaongea, yani baada ya kumlea mtoto tunahangaika na birthday. Ndio maana mtoto wetu atembei na hatotembea hadi akifika miaka 2. Niliumia sana lakini nikajifanya sijasikia, nikaondoka zangu. Ikafika siku ya birthday tarehe 21 mwezi wa 4 2016, asubuhi yake Ian aliamka na homa hatari. Hadi nikamwambia Mati tugailishe, lakini akagoma. Akasema hata kama angekuwa anapumulia gesi ingefanyika tu. Ila hadi kufika jioni hali yake ikawa vizuri kidogo. Babake akaja na rafiki zake na dada yake kabisa, tumuite Wifi Diva.
Tukafanya birthday, watoto wakaenjoy pale, hata Ian wangu akachangamka kidogo, hadi babake akafurahi. Akaniambia, si unaona mtoto amechangamka. Birthday ilikuwa simple lakini ilinoga. Baadaye ikaisha na maisha yakaendelea. Nakumbuka ilikuwa tarehe 2 mwezi wa 5 2016. Mata akanipigia simu akaniambia, Mama Ian, nataka nimtibie mtoto kabla sijasafiri. Nataka nikisafiri asikusumbue. Nikamuuliza unaenda wapi? Akaniambia anaenda mbali sana, ila ikikaribia ataniambia anaenda wapi. Ila kwa wakati huo kuna sehemu anaenda, akitoka huko atakuja na atajua nini kinamsumbua mwanae. Nikamwambia sawa. Akakata simu, mimi nikaendelea na mambo yangu. Kufika saa 1 jioni, Mati akaja akaniambia twende Mwenge tukamtibie mtoto hadi apone. Lakini alionekana amechukia sana. Nikamwambia aongee na mama kwanza. Akaenda kwa mama, ila mama alikataa. Alikataa sisi kuondoka usiku. Akamwambia tutaenda kesho. Kweli ilifika kesho yake, nikajiandaa mpaka kwa YTV Mwenge. Tulipofika Mwenge, Mati akaniambia natakiwa kupika mimi kipindi ambacho nitakachokuwa hapo. Yani hilo kwangu alikuwa shida. Nikamuuliza kwa hiyo tunaanzia hospitali gani kwa ajili ya mtoto? Ndipo akanambia alienda kwa mganga, aliwakuta. Nilishtuka baada ya kusikia kaenda kwa mganga. Ilibidi nimuulize nani aliyempeleka. Akaniambia ni rafiki yake cause alichoka kuhangaika mahospitalini. Nikamuuliza alipofika huko ilikuwaje? Akanambia aliwekewa kitambaa, akaangalia kama TV, aliona yote tulikuwa tunafanyiwa usiku, hususan Ian. Akawa analalamika sana, akaniambia Mama Ian, inatakiwa moyo kuangalia jinsi mwanangu anavyofanya usiku. Inaniuma sana mama yangu. Kila kitu nilimdadisi, hao watu wanatufanyia hivyo kina nani? Aligoma kuniambia, ila muda mwingi alikuwa analalamikia haiwezekani watu waliowaamini wamtese mwanae, yani bora angeteseka yeye lakini sio mwanae. Akawa anajiuliza wapi alipowakosea, lakini majibu hayapati. Nikawa na kazi ya kumtia moyo kwa binadamu ndivyo alivyo. Nakumbuka aliniambia, Mama Ian, mwanao atapona na nikisafiri kwenda mbali hatachukua muda atatembea. Nikamwambia hiyo ndio ya kuongea, kama kuna mtu au watu wanafanya ubaya na hatujawakosea basi Mungu ni wetu sote. Kesho yake ilipofika tukaanza kumpa dawa alizokuja nazo. Tukawa tunampa dawa kisirisiri bila pale kwao kujua, maana kwao ni walokole. Zikapita siku mbili tangu aanze kumpa dawa Ian, mtoto akaanza kujisaidia pale makamba kamba yanatoka kama vile yanatoka kwenye mti hivi, yanakuwa kwenye, yani kama kwenye mwembe au mti wote vile. Yale makamba ukiyaunganisha yanafika kama mita 1. Nakumbuka tulianza kumpa ilikuwa tarehe 4 mwezi wa 5 hadi tarehe 11 mwezi wa 5. Ian akaacha kunywa yale makamba, mtoto akawa amepona kabisa. Siku hiyo usiku baba Ian akaniambia kuwa safari yake imekaribia, hivyo ataelekea Kigoma. Akawa ananitania, ananiambia akifa huku sitampata hata kwenye simu, na ndio atakuwa kanitelekeza na mwanangu, kwani anapoenda ni mipakani, network ya shida. Nikawa namwambia kuwa nitamfuata huko huko Kigoma. Tulitaniana sana. Usiku tulipiga story za kumpongeza na mtoto alikuwa kapona. Ilifika asubuhi Mati akaenda kwenye kibarua chake, ila kufika saa 7 mchana akarudi akidai kuwa hawezi kwenda tena, kuna harufu mbaya sana, hawezi kuivumilia. Nikamuuliza kwa hiyo asipoenda kazini tutakula nini? Akakubali kurudi kazini, kumbe hakufika, akaishia uwanja wa mpira. Ilipofika jioni Mati alirudi, lakini alipofika akaniambia njoo unihug. Ikawa namwangalia huku namwambia na wewe unapenda kukumbatiwa tu. Mati akaniambia shauri yako, utanimisi nikienda mwisho wa reli huko, kiukweli utanimisi, nikitekwa na watu huko utaanza kulia na kunikumbuka. Mati alisema huku akinivuta kwake kunikumbatia, lakini nilipomkumbatia nikagundua alikuwa moto sana. Nikamuuliza anaumwa, akanambia ndiyo mama, nahisi ninauma. Nikajitoa mwilini mwake nikaenda kuchukua Panadol nikampa, alafu nikamwambia apumzike kidogo dawa ifanye kazi. Mimi nikatoka nje nikamwambia mamake na wifi Diva, Mati karudi lakini anaumwa. Wifi akaniambia tatizo la Mati anapenda kudeka, yani hapo anaweza hata akaacha wosia kama anataka kufa. Akasema Mati ni mwoga sana kuumwa. Tukiwa tunaendelea nikasikia Mati ananiita. Nilipofika pale nilimkuta anatetemeka balaa na joto limezidi mara tatu ya mwanzo. Nikamuita wifi Diva akaja, alivyomshika akasema kweli anaumwa, tumpeleke hospitali. Tukamuuliza kama anaweza kutembea, akasema ndio. Tukampeleka pale Mwenge kwenye ile hospitali ya Kigorofa. Tulipofika pale akachukuliwa vipimo, akagundulika na malaria kali sana. Wakamchoma sindano ya kushusha homa, wakampa na dawa kidogo, ikawa afadhali. Tukarudi nyumbani. Tulipofika ilikuwa usiku sana, ikabidi tulale. Ila ilipofika saa 11 akaamka akidai Sijui tumbo linamuuma sana tu hadi akawa analia na anapiga simu hadi kwa baba yake. Yaani baba mkwe wangu na mama mkwe wangu walikuwa wametengana. Babake akamwambia anakuja. Kufika saa 2 baba mkwe alifika pale akamchukua Mati mpaka hospitali ya Mwenge ile ya serikali ipo karibu na Kiete Pharmacy. Tulipofika pale akapewa kitanda maana alikuwa anasikia maumivu makali sana. Baada ya kupewa kitanda akachomwa sindano. Nilikaa pale kama lisaa ndio Mati akawa sawa. Tukatoka hospitali tukawa tunapita pale uwanjani. Washikaji zake wakawa wanamtania kuwa Mati mtoto akishua anapelekwa hospitali na baba. Tukarudi hadi nyumbani. Tulipofika home Mati akanambia nasikia maumivu kwenye kiuno. Hebu niangalie. Nikamfunua ile kumtazama na kutana na chale tatu maeneo ya kiuno. Mati alichanjwa chale. Nikamwambia mbona hizi kama chale? Nakumbuka Mati akasema hawa wamehamia kwangu sasa. Kwani kosa gani kubwa nimewafanyia? Nikamuuliza kina nani, hakunijibu. Alichukua simu akampigia rafiki yake. Nikawa namsikia akimuuliza yule babu tulipoenda, akamwambia kasafiri ila atochelewa kurudi. Nilimsikia Mati akasema akirudi aambiwe, alafu akakata simu. Alipomaliza nikamuuliza tena kuhusu hao watu, lakini aliniambia niachane nao, yataniumiza kichwa. Ilibidi amwambie baba yake kuhusu hizo chale. Baba mkwe akamwambia muda ule yeye anaenda kazini, ila akiwa na off atakuja, kuna sehemu waende. Basi baba mkwe aliaga akaondoka. Ila ilipofika saa 10 hali ilichange tena, joto likapanda. Akaniomba nimsponge kwani kichwa kinamuuma sana. Nikachukua maji ya baridi nikawa na msponge. Nakumbuka Mati akaniambia, Mama Ian, nakupenda sana na kuna kosa nimekufanyia, naomba nisamee sana. Najua kuna mengi mabaya nilikufanyia, lakini nahitaji msamaha wako na nataka unisamee kutoka moyoni na sio mdomoni. Nikamwambia mbona mimi nimeshakusamee kitambo sana. Mama Ian, mimi naumwa sana. Ninavyojisikia ni kama sitapona. Na kama sitapona, please nilelee mwanangu. Ndugu zangu sio watu. Nilimkatisha nikamwambia hapana, utapona Mati, acha maneno yako ya uoga. Mati akanishika mkono akaniambia, na kuamini unaweza kupambana kwa ajili ya Ian wetu. Kabla hajamaliza mama mkwe akaingia, akaulizia hali yake kisha akamwaga anaenda kanisani. Mama mkwe alipotoka na mimi nikatoka kwenda nje, kwani sikuwa na ujasiri wa kusikiliza maneno ya Matt. Aligoma nisitoke, alitaka muda wote niwe naye karibu. Nakumbuka siku ya mama alikuja Mwenge, nikashangaa tu ananipigia simu, nipo ITV, njoo nifuate. Ilikuwa sio kawaida, kwani tangu nilipokuwa Mwenge nilikuwa naongea naye kwenye simu. Kuna muda nilikwama hela akanitumia, ila hakuniambia kama atakuja Mwenge. Mama alipofika alimkuta Mati anaumwa. Mati alimwambia nisaidie, mimi naumwa ila siumwi ugonjwa wa hospitali. Mati alimwambia mama msaidie, kwani yeye haumwi ugonjwa wa hospitali. Mama akasema sawa, akaaga akawa anaondoka. Ila kabla hajaondoka akamwambia Wifi Diva, huyu msilale naye ndani, mpelekeni hospitali, tena sio dispensary, mpelekeni hospitali kubwa. Mama akaondoka huku nyuma, nikaenda mita kwa rafiki yake Mati, alikuwa anaitwa Kibadilo. Tukamwacha Mati hadi hospitali, tukamchukua wote kwa pamoja tukampeleka. Tukawa tumemwacha nyumbani wifi. Alikuwa anajiandaa, yeye alikuwa anaenda kwenye harusi kama sikosei. Tulimpeleka Mati Palestina akawekwa emergency, ila kabla hajaingia hospitali nakumbuka Kibadilo alimtania. Tena alimtania Mati. Mati akamwambia, oya mshikaji, demo mkali alafu anakupenda sana. Kama angekuwa kwangu huyu. Mati akamjibu, usijali, siku nikifa utamrithi wewe. Tukawa tunacheka maana mgonjwa wetu alikuwa na vituko. Tulikaa pale Palestina mpaka usiku. Baadaye akaja shemeji yangu mkubwa, yani kakake na Mati. Akaja na chakula nikawa namlisha Mati. Ila nikimlisha mkono na mguu ni ya baridi sana. Nikawa namuuliza Mati, mbona mikono na miguu ni ya baridi na wengine ni ya moto? Mati akashtuka akasema, hebu nishike tena. Nikamshika mara pili, joto lilirudi kote. Nikamwambia joto lipo sasa hivi. Akasema sawa, nitamlisha chakula. Nikaendelea kumlisha kwa maana alikuwa hataki. Nikamlisha mara kakake akaingia akawa anamwambia, mshikaji unadeka wewe kama kawaida yako, haujaacha. Yaani huko hivyo tu, vipi? Wosia muda hujafika wa kuacha. Bado Mati akawa anacheka. Dokta akaja tukapewa ruhusa maana hali yake ilikuwa ishakaa sawa. Tukarudi Mwenge. Tulipofika kakake akaaga. Mimi na Mati tukaingia kulala, ila kufika saa 8 usiku Mati akaanza kuweweseka hadi akaniamsha. Akawa anasema, Mama Ian, wamekuja kunichukua. Wamekuja kunichukua. Yaani hivyo tu. Alikuwa ananikumbatia kama mtu anayeogopa kitu hadi mimi uoga ukaniingia. Nakumbuka nilienda kumwamsha mama mkwe, akaja Akaanza kumwombea pale. Alisali sana. Kidogo Mati alilala. Kufika asubuhi nikaamkia udobi, maana kipindi chote nilikuwa sifui, maana mtu ukiwa na mtoto mdogo siku hiyo nilifua sana, kwa maana nguo nilikuwa nimezirundika nyingi. Ian siku hiyo aliamka alikuwa analialia tu, ikabidi nimweke mgongoni ili babake atulie. Babake baadaye akasema amshushi akae naye, akawa hataki kushuka kabisa. Nilishtukia Mati kamwamsha kibao cha mkono, alafu akamwambia mwanae. Nilishtuka sana, alikuwa anamfokea baba ambaye alikuwa hataki hata afokewe. Baada ya kumpiga nahisi aliumia moyoni, maana alimchukua mwanae na kumbembeleza huku akimwambia, Ian mwanangu, usimsumbue mama na usidekedeke sana. Mimi nikatoka nje nikawacha mtu na mwanae, nikaenda nje kuendelea na kazi zangu. Nilipomaliza nikarudi ndani nikakuta Ian amelala kwenye kifua cha babake, ila sasa Mati mwenyewe kijasho linamtoka hatari. Nikamuuliza, vipi, upo sawa? Mbona jasho jingi sana? Akaniangalia kisha akaniambia, Mama Ian, please usiende, kama utaenda nje usiniache peke yangu. Nikamwambia sawa, twende nje ukaone jua la Mungu. Nikampeleka hadi nje nikamtandikia mkeka akakaa na mwanae. Mimi nikarudi ndani kwenda kuoga. Nilipomaliza kuoga nikaenda nje, ila cha kushangaza pale nilipomwacha sikumkuta. Nilimkuta Ian tu peke yake. Nikarudi nyuma lakini hayupo. Nikamuuliza mama pamoja na wifi kama walimuona, wakaniambia pale hajapita. Nikarudi tena pale nilipomwacha hayupo. Ndio mama mkwe akanipa wazo la kumwangalia choo cha nje. La haula, kabla sijafika nikasikia kishindo kikitokea chooni. Kuangalia chini ya mlango nikaona miguu ya Mati. Nikajikuta napiga kelele tu, mama, mama, Mati kaanguka chooni. Mama mkwe akaja pale, tabu ikawa kufungua ule mlango cause miguu yake ilizuia mlango, ila tukafanikiwa kufungua na kumtoa mle chooni na kumuingiza ndani. Nikachukua maji ya moto nikaweka chooni kisha nikamwogesha. Kila wakati namwogesha ananiambia nisamee mama Ian. Ila alipotaka kuendelea nikamwogesha pale nikamrudisha kitandani. Nikawa nimekaa, lakini Mati akaanza kulalamika mwili unamuuma. Kila nilipomshika anaumia. Mati akaanza kulia huku akiniambia, Mama Ian, mimi nakufa. Nakufa mimi nakuacha wewe sitopona. Mama, kwa kweli nakufa. Nilishindwa kujizuia nikaanza kulia. Akaniambia please usilie, ila mpigie simu dadangu. Akanitajia jina dadake yuko Mwenge, dadake mwingine. Nikampigia simu, alipopokea tu nikaanza kulia. Nikamwambia hali halisi iliyokuwepo kwa wakati huo. Aliniambia subiri nitakupigia simu, alafu akakata. Baada ya dakika kadhaa akapiga simu na baba mkwe akaniambia atakuja kesho mapema sana. Baada ya baba mkwe kusema atakuja kesho, alikata simu. Baba yangu nikampa taarifa. Baba akaniambia kama hali yake bado ataniconnect na rafiki yake aliyepo Muhimbili, tumpeleke huko kesho. Nikamwambia sawa baba. Nikawa nimekaa nasubiri niunganishe na huyo dokta wa Muhimbili. Tukakubaliana kesho ndo nimpeleke na nisijali kuhusu bili. Nikamwambia mama mkwe akakubali, akasema kesho baba mkwe akija nitaenda naye. Ilipofika kesho yake, nakumbuka ilikuwa tarehe 15 mwezi wa 5 asubuhi, baba mkwe akafika, tukajiandaa na safari ya kwenda Muhimbili. Bajaji ikafika, tukamtoa ndani hadi kwenye bajaji. Safari ikaanza, ila baba mkwe akaniambia twende Muhimbili, tunaelekea Buguruni kwa mganga. Nikajibu sawa kwa wakati huo. Kwangu kila kitu kilikuwa sawa, ili mradi Mati wangu apone. Safari yetu ikaishia Buguruni kwa mama mmoja wa Kifipa toka Sumbawanga, na walikuwa wanamjuana na baba mkwe wangu. Walikuwa wanajuana sana, maana wote ni Wafipa na walikuwa na ujamaa pia. Nakumbuka tulimuingiza kwenye chumba cha huyo mama, ila alivyolazwa pale chini, yule mama akasema, mbona mmeniletea mtu ambaye kashaisha, ila ngoja nijaribu. Yule mama akaanza kumrushia dawa Mati. Alifanya hivyo mara huku akasema, mbona alifanya hivi, ni ndugu yake mwenyewe, na kwa nini amfanyie hivyo wakati Mati hajawahi kumkosea chochote? Baba mkwe akataka kujua nani muhusika wa yote. Yule mama akaniangalia usoni alafu akamwangalia baba mkwe. Baada ya hapo baba mkwe akanituma maji dukani. Yule mama akanielekeza duka lilipo, nikaenda dukani. Niliporudi kutoka dukani nikakuta baba mkwe analalamika, kwa nini awe Mati? Ndio yule mama akasema target ilikuwa sio yeye, lengo lilikuwa ni uzao wake. Yeye akaingilia kati na yote anayofanya anataka cheo katika masuala ya kishirikina. Da, nilikuwa natamani nimjue nani, lakini sikupewa jibu. Siku hiyo yote tulishinda hapo hadi jioni ndo tukaondoka, ila tukaambiwa tumrudishe. Safari ya kurudi ilikuwa imeishia Magomeni kwa baba mkwe. Akasema Mati atalala hapo hadi kesho, mimi nirudi Mwenge pamoja na mtoto, kwa maana mtoto nilikuwa nimemwacha kule.
Nikapanda gari nikarudi. Nakumbuka nilipita njia ya Tandale, gari lilitembea. Kufika Sweet Corner tukakuta foleni, magari hayatembei, abiria wote wakaanza kushuka. Mimi pia nilishuka. Nakumbuka siku hiyo kulikuwa kuna foleni kubwa hatari, maana nilitembea kuanzia hapo mpaka nafika Afrikana. Nilipofika hapo nikakutana na shemeji yangu, ni rafiki wa Mati. Akaniuliza hali ya mgonjwa, nikamwambia bado. Shemeji yangu akataka kunikodishia pikipiki. Niligoma kwa kweli. Yaani nitembee umbali mrefu alafu nibakiza kipande kidogo tu ndio nipande pikipiki. Kweli akamtaka anipe hela tu. Nikaendelea na safari hadi nikafika. Nilipofika nimechoka sana. Mamangu nilikuwa nimetoka, maana toka nimetoka mpaka kufika muda huo kipindi chote alikuwa anaumwa Mati. Nilikuwa sili cha maana zaidi ya kudokoa tu. Nilifikia kuoga na kumnyonyesha Ian wangu. Nakumbuka niliandaliwa chakula nikashindwa kula kwa sababu nilikuwa nimechoka sana. Nikaenda kulala niangalie ya kesho. Asubuhi ikafika nikajiandaa kuelekea Magomeni. Siku hiyo nikaamua kumchukua Ian. Nikafika Magomeni nikamkuta Mati amelala, ila nilipoingia tu ndani Mati aliamka. Alipomwona tu Ian akatabasamu, na Ian alipomwona babake alifurahi sana. Nikamweka karibu na babake na kumbuka aliniambia, sijategemea kama ningemuona tena Ian wangu. Mama Ian, naomba nisikilize kwa makini. Mimi naumwa sana mama. Naomba kusanya hela kwa watu ninaowadai, itakusogeza kiasi. Narudia tena, mlee Ian, kwani ndugu zangu sio watu. Mati akaendelea, siku nilivyoenda kwa babu kuna shamba nilinunua lina jina la Ian. Hiyo ndo zawadi pekee niliyomwachia, na karatasi zote zipo kwa rafiki yangu atakupatia, ila samahani kwa kukuficha. Ian mwambie awe mtoto mwema, sawa? Na Ian naomba usimsumbue mama. Kabla hajamaliza baba mkwe akaingia. Wakati Mati anaumwa, mtu pekee aliyekuwa anaongea naye ni mimi tu, na mimi ndo nilikuwa namfanyia kila kitu. Baba mkwe akaniambia bajaji imefika, mimi nikatoka nje, alafu baba mkwe na Mati wakafuata. Mati alikuwa mtu wa kubebwa tu, alikuwa hawezi kutembea. Tuliingia kwenye bajaji, safari ya kuelekea Buguruni ikaanza. Tukafika Buguruni, tulikuta ndugu zake wengine wamefika akiwemo mama yangu. Tulipofika pale Mati akaanza kupatiwa tiba. Nakumbuka ilipofika jioni, yule mganga akaniambia, basi bwana, yule mganga akaniambia, we dada, jitahidi kumpa dawa huyo bwanako, maana sijui kama atamaliza siku tatu. Alimalizia kwa kunituma hivyo, nikamuita baba mkwe nje. Ile kauli yake nilihisi kama kisu kimechoma kwenye moyo. Watu walikuwepo pale wakawa wanamwambia asingeniambia vile. Mimi nikawa natoka nje huku nalia, maana nashindwa kujizuia. Nilimkuta baba mkwe yuko dukani ananunua maji, nilimfuata. Nilipofika pale akaniuliza unalia nini? Nikamwambia jinsi yule mganga alivyosema. Baba mkwe akanipa moyo, tukarudi ndani kwa mganga. Tulifika pale yule mganga akamwambia baba mkwe tufanye njia ya kumpeleka hospitali maana pale hana mochwari. Basi baba mkwe akafanya mpango wa gari na kuelekea Mwananyamala. Hospitali ndugu zake wengi wakaja Mwananyamala. Wakati huo Mati alikuwa emergency. Tukawasubiri nje. Kuna muda naingia mle ndani, ila nikiingia namshika mkono nisitoke, ila manesi walikuwa wananitoa nje. Hali ya Mati ilikuwa sio nzuri kabisa. Tulikaa pale hadi Mati alipopokelewa wodini, ila wakati wanampeleka wodi nyingine Mati alikuwa ananipungia mkono kama mtu anayeaga, yani ananipa kama hai hivi. Baada ya Mati kuingizwa wodini tukarudi nyumbani. Hiyo ilikuwa tarehe 17 mwezi wa 5. Kesho yake tarehe 18 tulikuta hali yake sio nzuri. Siku nilikunywa chai na mkate mzima. Ilipofika mchana tukaenda tena hospitali, nikakuta hali ya Mati imechange ghafla, ama ikiwa oxygen. Kila mtu alishtuka kuona anapumulia mashine. Ile hali iliniumiza sana, yale matumaini niliyokuwa nayo yakapotea. Tulikaa hospitali hadi jioni mpaka tukaondoka pale, hali iko vile vile. Tulipofika Mwenge nikawa sina hata hamu ya kula. Mama mkwe akaenda kuninunulia chips zege. Ilipofika saa 3 usiku kabla sijaanza kula, Ian aliamka na kuanza kulia bila sababu. Mtoto alilia sana takriban masaa 5 mpaka 8. Ilipofika saa 8 ndo akanyamaza. Alilala. Mimi nikapata nafasi ya kula, nikaoga na kulala. Ilipofika saa 11 asubuhi Ian aliamka na kulia, nikamnyonyesha nikamwacha na shangazi yake, yani Wifi Diva na mkwewe pale. Nikaelekea hospitali. Tulifika hospitali muda kuona wagonjwa walikuwa bado. Tukakaa pale hadi muda ulipofika. Tukaingia wodini, lakini cha kushangaza tulifika pale alipolala Mati hayupo, kuna wagonjwa wengine. Nilishika kikapu, sijui ilikuwaje. Kilifika chini. Moyo wangu uliuma sana, nikamfuata nesi alikuwa pale. Nikamuuliza mgonjwa wangu alikuwa pale yuko wapi? Nesi akaniuliza wewe nani yake? Nikamwambia mkewe. Wakati watu wengine walikuwa wameshafika nilipo. Yule nesi akatujibu Kwamba amepelekwa Muhimbili, lakini mimi niligoma kabisa hadi wakanitoa nje na wengine wakafuata. Tulikaa nje hadi mwafaka ulipopatikana. Wazo likatolewa wampigie babake aje. Wakampigia, wakamwambia Mati hatujamkuta kitandani. Nikaona anachelewa, nikampigia nikamwambia Mati hayupo. Dakika 5 nyingi alifika na bodaboda. Wakati anafika ndugu yao wengine wakawa wanatoka wedini na mfuko wenye nguo za Mati. Nilihisi kuishiwa nguvu. Yule mama akafika pale nilipo mimi, akampa mama Mati huku anamwambia Mati hayupo, katuacha. Mama Mati alitaka kumzuia asiseme mbele yangu, ila alishachelewa, kwani nilisikia kila kitu. Nilijikuta nalia nasema, why Mati? Kwa nini Mati umeniacha baba Ian wangu? Kumbe ulikuwa unaniaga kweli baba Ian. Kumbe safari ya Kigoma ndiyo hii. Kweli Mati umefika mwisho wa reli. Nililia nikisema, Mati, nitawezaje kumlea Ian peke yangu? Kumbe ndio maana ulitaka birthday yenu ifanyike. Mati wangu alijua hawezi kufika birthday ya pili. Mati, nimekusamea kama ulivyotaka. Rudi Mati, rudi tulee mtoto wetu. Nakumbuka nililia sana hadi watu waliokuwa pale wote walikuja kunipa pole. Nilikuwa nasikia maumivu makali moyoni hadi baba mkwe akaja kunisihi ninyamaze. Kwanza nilimwangalia Ian, akataka kunyonya, kwani nikilia sana nitakosa nguvu za kumnyonyesha. Nitakosa kabisa nguvu za kumnyonyesha mtoto wangu. Nilinyamaza usoni lakini nikawa nalia moyoni. Sikuamini kama bosi wangu, kipenzi changu, baba mtoto wangu ameniacha. Wakati huo nikawa najiambia why me? Kwa nini anikute haya bado mdogo? Nakumbuka tukawa na mvutano mdogo, msiba ukae wapi kati ya kwa baba na mama. Mwisho uliamuliwa uende kwa baba yake. Wakanisini nyamazi hadi tutakapofika. Tulifika mpaka eneo lililoandaliwa kwa ajili ya msiba, walikuwa na nisini muangalie Ian. Kweli nikawa najikaza, ila moyoni nina maumivu makali. Lakini safari ya kujikaza iliishia alipoingia binamu yake huku analia. Hapo ndipo nikafungulia kulia na kuzimia. Mipango ya mazishi ikafanyika, ila katika mazishi ndo nilisikia kuwa muhusika wa yote ni Mama Mina. Sikulitilia maanani, maana muda huo nilikuwa na mawazo yangu, ila katika msiba yalitokea mauzauza mengi sana. Mazishi yalipangwa, ila kuna wakati wote nilikuwa sina amani. Namkumbuka shangazi yake Mati aliniambia, Mama Ian, lia, bakisha nguvu za kumnyonyesha mtoto. Aliendelea kusema, sisi wote tuna msiba, ila wewe ndo una msiba mkubwa. Utalia kila siku utakapomtazama Ian, usilie sana utakufuru. Nikajikaza kwa wakati huo, lakini nilikuwa sina cha kufanya. Nguvu za kutembea nikawa sina, nilikuwa nashikwa. Siku ya mazishi ikafika, nikamwaga Mati wangu sura ya mwisho. Tukaenda makaburini kumpumzisha Mati katika nyumba yake ya milele. Tukarudi nyumbani. Nakumbuka tulivyorudi nilimuona Mary kwenye msiba akiwa na tumbo kubwa. Mary alikuwa mjamzito na alikuwa Bennett na Dida kama kawaida yao, ila siku hiyo Mary alikuja kunipa pole kisha akaondoka na Dida. Mary naye alikaa msibani siku 3. Baada ya 3 watu wakaondoka na mimi nikarudi nyumbani. Lakini nilivyorudi home kila siku nikawa naumwa, na sio kuumwa tu bali nilikuwa hadi nalazwa hospitali. Nakumbuka baada ya siku 7 walikuja marafiki wa marehemu kunipa pole, walinipa shilingi 500,000. Kuishi na watu vizuri raha sana. Na waliahidi watakuwa na mimi bega kwa bega kwa malezi ya Ian. Walivyoondoka akaja rafiki yangu aitwaye Helen, akaniambia, shoga, nasikia wewe umesema Mama Mina kamuua Mati. Nilishtuka sana. Nikamuuliza kuwa mimi ndo nimesema, akasema ndio, na jana familia ya wakwe zako walikuwa na kikao, wamesema wewe ndo mtu wa mwisho kuongea na marehemu na wewe ndo umesema kila kitu. Nilikuwa nashangaa tu, niliumia sana, nilitamani niende nikawaambie ukweli wa mambo ulivyo. Ila mama akaniambia hapana, usiende, wale ni ndugu na wewe ni mtu baki. Hata ukienda haitasaidia, uwe shukuru tu. Basi nikawa niko vile. Hapo ndipo likaanza bifu na familia ya kina Mina. Siku moja nikiwa FB nikaona familia nzima ya kina Mina wote wamepost katoto kachanga kakike. Kila mtu kaandika caption yake. Katika caption zote za Dida ndio sikuelewa. Nikabaki na maswali. Nakumbuka ile caption iliandikwa hivi: hii sasa ndo kopi ya anko, sio wale wengine tuliobambikiwa. Nikajiuliza, sikupata jibu kabisa, ila jibu nilikuja kupata siku alipokuja mtoto wa wifi yangu mwingine. Akaniambia, anti, una habari gani? Nikamwambia sina. Akaniuliza, una kifua? Nikamwambia ndio. Akaniambia, unajua Mary kajifungua? Nikamwambia hapana. Akasema sasa jana nyumbani kulikuwa kuna kikao, wamesema mtoto wako sio wa anko kozi hajafanana naye, ila wa Mary amefanana na anko. Wamesema wanasubiri 40 ifike ndio wakwambie, ila usiseme kama nimekwambia.
Alinipa ujumbe akaaga. Jamani jamani, nyie, msiba kwangu ulikuwa mpya. Mamangu akawa ananibembeleza. Niliponyamaza mama akatoka, sikujua anaenda wapi. Baada ya muda mama akarudi na mama zangu wadogo. Kumbe alienda kuwapitia. Wakaenda kwa shangazi yake Mati. Walipofika kule walikuta familia imekamilika. Mamangu akawapa marufuku kukanyaga nyumbani. Kama wamesema mtoto sio wa kwao, basi wasiwaone. Akiwaona wamekuja atawafukuza na panga. Mama aliwachamba akawaacha wamebaki wanaulizana maneno yamefikaje, wakati ndo kwanza yametoka kuongelewa. Mama na baba wakaniweka kikao na kuniambia nisiwaze kuhusu mtoto. Kama mwenyewe mpaka anakufa anajua mwanae, hiyo inatosha. Na kuanzia siku hiyo jukumu la Ian ni la kwao. Kumbe kufa kwa Mati wengi walifurahia kwa kujua mimi nimeumbuka. Hadi wengine walidiriki kusema tuone sasa kama nitapendeza kama Mati alivyokuwepo. Wakasahau kuwa mimi kwetu ni binti wa pekee kwa wazazi wangu. Baada ya wazazi wangu kuchukua jukumu la Ian, mimi nikawa na tatizo la kisaikolojia. Nikaanza kumuota Mati kila mara. Muda mwingine unaweza kunikuta naongea peke yangu. Mama yangu akawa aniachi peke yangu. Pamoja na yote haikusaidia. Huko nje sasa kila mtu alikuwa ananicheka. Kila mtu alikuwa anazungumza lake. Sio watu wa nje walikuwa wananicheka, hadi ndugu zangu walikuwepo. Nakumbuka nilisikia mke wa baba mkubwa anasema, huyo Mati kashakufa, tuone kama watapendeza kama walivyokuwa hai. Sio siri, ile kauli iliniuma sana. Nilijiuliza wapi nilipokosea binadamu, lakini sikuona. Nilibaki na maumivu moyoni, nilipoteza hamu ya kula kabisa. Nilikonda siku hadi siku. Hali ya kuongea peke yangu ikazidi, ikabidi wanitafutie tiba, wakanitafutia mtu wa kunicancel. Siku moja baba alinipeleka kwa mtu akaongea naye takriban masaa mawili. Baada hapo yule mtu akamwambia baba, kama kweli nataka mwanao apone, mtoe hiyo sehemu anayokaa, atapona kiharaka kuliko kumwacha hapo hapo na kuliko kuniita mimi. Basi baba kusikia hivyo akaniambia, jiandae uende Kigamboni kwa babu yako, ukakae huko kwa muda. Kweli mimi nikaondoka na mama akaniuliza, akamwambia anaondoka kweli? Akasema ndio, subiri kama wiki hivi umwachishe ziwa mtoto ndo uondoke. Nikamwambia mama, yani hapa ndo kashaacha, mimi naondoka. Nikaingia nikachukua kibegi kidogo, hata nguo sikubadili. Yani ukikutana na mimi unaweza kusema huyu kadada. Baba akataka kunizuia, ila yule mtu akamwambia mwache aende. Baba akanipa nauli, safari ya Kigamboni ikaanza. Mama alitaka anipeleke, nikamwambia abaki tu na mwanangu, mimi nitafika. Nikaenda hadi Kigamboni kwa babu. Nashukuru babu na bibi wakanipokea vizuri na habari zangu walikuwa nazo. Hivyo babu akawa ananipigisha stori za uongo na kweli. Yani ili mradi tu nicheke. Rest in peace my babu. Nimekukumbuka leo mjukuu wako. Kufika usiku akaja anko wangu. Huyu alikuwa mtoto wa mwisho wa babu, alikuwa anaitwa Simon. Pumzika kwa amani anko wangu, ulikuwa zaidi ya anko wangu. Mimi na anko wangu Simon tulipishana miaka miwili tu. Basi anko Sai akaniambia jiandae twende club Kakala. Nikamwambia anko, mimi sina nguo za club. Anko akaniambia twende tukanunue. Tukaenda hadi dukani maeneo ya feri, nikachagua kijumpsuit na raba. Tulivyotoka hapo anko Sai akanipeleka saluni, nikabondi weaving fupi, tukarudi home. Anko akaniambia jiandae, na mimi nikaenda kujiandaa. Nikajiandaa pale, anko Sai akafika na mimi nikatoka nje kumfuata anko. Nilipotoka kila mtu alinisifia. Tukatoka na anko, tukampita anti, yani demu wake na anko. Tukaenda zetu club kwa mara ya kwanza tangu afariki Mati. Hiyo ndio ilikuwa siku niliyokuwa na furaha, kwa sababu kulikuwa hakuna maongezi yanayomzungumzia Mati wala kina Mina. Ile siku nilikunywa sana bia, nilisahau na shida zangu. Huo ndio ulikuwa mwanzo wa maisha yangu mapya Kigamboni huko. Nilipata marafiki wapya, nikapata na kazi ya saluni ya kike. Nikawa nafanya kazi zangu. Marafiki zangu wapya hawakunipa muda wa kumkumbuka Mati wala mambo yangu ya zamani. Pamoja na kupata kazi, lakini Uncle Sai alikuwa ananipa 5,000 kila siku ya kula, na alikuwa ananipeleka kazini na kunirudisha kila siku na boda yake. Nikaanza kunenepa. Nikaanza kupendeza, natoka out na anko. Zile out zikawa zinaendelea. Nakumbuka nilikaa Kigamboni miezi 6. Niliamua kurudi nyumbani mwezi wa 3 2017. Niliporudi mtaani ilikuwa kila mtu ananishangaa. Nilinenepa sana. Kiunoni kushuka chini, huku juu nilinenepa kawaida sana. Kwa nikawa na umbo fulani vitamu. Hadi kina Mina wakawa wananishangaa. Wenye kusema natumia dawa za kuongeza matako, sawa. Wenye kusema uzazi wa mpango umenikubali, sawa. Yani ilimradi tu ameongelea. Nikaendelea na maisha yangu nyumbani, ikawa zamu ya kina Mina na ndugu zake kuumia. Maana walivyotegemea sio, wakiangalia Ian anapendeza.
Yaani mwanangu alikuwa analelewa kama anaishi Masaki, kumbe yuko Uswahilini. Hadi siku moja mamangu mkubwa akasema, yani Habiba, wewe na mwanao mnapendeza kama Mati yupo. Walijua utadhalilika. Mungu kweli mkubwa. Alijisahau kama hadi yeye alikuwa anasubiri aone tunafubaa. Ikabidi birthday ya Ian ya kutimiza miaka 2 nilifanya bonge moja la party, maana watu walikuwa wanasubiri kama nitafanya. Nilienda kuifanya birthday ukumbini hadi Joti ndani, ndo nikawaua kisaikolojia, maana birthday ya ukumbini ilipoisha Ian alipata keki 8 aliletewa. Kwa tulienda na birthday wiki nzima, keki zipo bwana. Hapo kina Mina wakaanzisha uvumi na tembea na Joti. Sina mbavu. Huo ubavu wa kufanya birthday kama ile nilikuwa sina. Mimi nikawa siwajibu. Walipokuwa wanaongea huko watu wakawa wananipa mimi maneno. Nikawa naletewa tu taarifa. Ikafika tarehe 18 mwezi wa 5 2017, hapo ni mwaka mmoja tangu kufariki kwa Mati. Siku ya asubuhi nikapeleka simu kutoka kwa rafiki yangu marehemu na Mati. Akaniambia, Shem, nahitaji kwenda kuliona kaburi la Mati, maana mimi sikuwepo wakati mnazika. Nikamwambia sawa, na leo ndo tarehe aliyofariki, kama unayo nafasi twende. Shem akaniambia leo sina nafasi, labda kesho kutwa. Nikamwambia sawa. Hiyo ndio ilikuwa siku aliyozikwa. Basi tukaagana na Shem kwa makubaliano ya kesho kutwa anakuja nimpeleke. Kweli siku ikafika, nakumbuka siku hiyo kulikuwa kuna mvua. Shem akanipigia simu, kashafika stendi nimfuate. Nikamchukua mwamvuli, nilikuwa nimechukua miamvuli miwili, nikamchukua na Ian wangu. Nilimchukua Ian tukaelekea stendi kumfuata Shem. Nilifika pale nikamsalimia, kisha nikamwambia Shem tuanzie makaburini kwanza, cause kutoka stendi hadi makaburini ni karibu. Shem akakubali, tukaelekea makaburini. Tukafika makaburini tukaanza kutoa majani pale, huku tunapiga stori mpaka kaburi likawa safi. Shem Eric akasali, ila kabla hajamaliza niliona familia ya kina Mina ikija. Alikuwa dada yake Mina, kaka yake Mati, rafiki yake Dida, yani mke mwenzangu na wengine. Nilivyoona tu nikamwambia Shem tuondoke, hao wanakuja, mimi sipatani nao. Shem alinielewa, tukawa tunaondoka. Kabla tujafika mbali walikuwa washafika kwenye sehemu nilipo. Nikamsikia dada yake Mina ambaye ni Dina anasema, angalieni, angalieni, isikuwa amefikia dawa hapo kwenye kaburi. Sio siri, ile kauli iliniuma manake hadi yule Shem nilikuwa naye akashtuka, akaniambia mbona hii familia ya Kiswahili sana, ina maana sisi ni wanga. Nikamwambia achana nao. Nikampeleka Shem hadi nyumbani, akawasalimia wazazi, akamwona na Ian. Akakaa kidogo kisha akaaga, nikamsindikiza hadi stendi. Wakati narudi sasa nikakutana na marafiki zangu wa mtaani, wakaniuliza za makaburini. Ikabidi nishangae wamejuaje kama nimeenda. Wamejuaje kama nimeenda makaburini? Uzalendo ukanishinda, ikabidi niwaulize mmejuaje kama nimeenda makaburini. Wakaniambia habari zimezagaa mtaani kwamba umekuta makaburini unafikia dawa kwenye kaburi la Mati. Niliumia kuliko nilivyosikia pale yale maneno makaburini. Nikasema kumbe pale walivyosema walikuwa na maanisha, na nilijua ataisha, kumbe yamefika hadi mtaani. Nikawahadithia wale walioniambia, wakasema tulijua tu. Nikawaacha kisha nikaenda kumhadithia mama. Ile namaliza tu kumhadithia mama, mama akaniaga, anaenda na mama mdogo, anaenda kwa mama mdogo, yani mdogo wake. Wakati mama ameondoka, mimi nikachukua simu kisha nikaandika waraka wa bwana FB, yani niliwachamba FB kupitia madhaifu yao ya kimwili hadi kiakili. Kisha nikawatagi familia nzima, walikuwa wako Facebook. Aisee nyie. Aanze tu, anayeanza waga haonekani, ila anayemaliza ndo anaonekana. Ule waraka wa bwana uliwauma, na kumbe mama alivyoniaga hakwenda, alienda kwa mjomba na kina Mina kuwaambia waniache. Mama alivyorudi ndo akaniambia sasa, bwana ule waraka wa bwana ukawauma. Na mama alivyoenda na kwa mjomba wakaita wakasema, hapo ndo alivurugwa kabisa. Nakumbuka usiku ulishaingia, mimi na mama tupo ndani, nje tukasikia kelele. Hatukuweza kufuatilia kelele ni za nini, wakawa tunaendelea na mambo yetu tu. Baada ya dakika kama 5 hivi mdogo wangu akaja ndani akasema, nyie mpo ndani wakati kina Mina na familia yake wanatukana nje huko. Mimi nikamuuliza wanamtukana nani? Mdogo wangu akajibu, si wewe hapo ulienda makaburini leo. Na nilivyomwambia mama Mina naye na Dina na kaka yake na Mati wapo nje wanaongea na baba, tena wanavyoongea naye kama wanamsuta. Mimi nikajiuliza jinsi babangu alivyompole atawajibu kweli. Nikaona hawa wananizoea, nikachukua hita nikachemsha maji. Sekunde kadhaa tu maji yakachemka. Nikayachukua. Mama akawa ananiuliza hayo maji ya nini? Mimi nikawa niko kimya sijamjibu.
Nikatoka nayo yale maji nje. Wakati natoka namsikia mdogo wangu anamwambia mama isije kuwa anaenda kuwamwagia kina Dida, atapata kesi. We mama akaja akaniita nirudi ndani. Mimi kama sisikii, nafika nje tayari wameshaondoka. Aisee, nilitupa ile ita, yani nilikuwa naenda kuwaunguza na maji mbwa wale. Yani hasira nilizokuwa nazo hadi nikaanza kulia. Wakati nalia nikajikuta nakumbatiwa. Aisee, ndo nikazidi kulia na aliyenikumbatia akaniacha. Hata mama alipokuja ili anizuie nisilie ilikuwa haisaidii. Wakanambia asinibembeleze. Nililia hadi hasira zangu zilipoisha, ndo kumwangalia aliyenikumbatia na mkuta ni yangu wangu kipenzi amekuja na babake. Akawa amekuja tulipo. Baba akasema, binti yangu, wale wamekuja kusema hivyo, lakini achana nayo, usikanyage kwenye kaburi la ndugu yao, usiende kabisa, wala mwanao haruhusiwi kabisa kwenda pale. Baba akaniambia, acha Habiba, fanya mambo yako. Hii kauli ya baba aliongea kwa hasira, nilijua baba akachukia, alafu akaingia ndani. Mama naye akaniambia, ukitaka kumpeleka mtoto kwenye kaburi la babake, nenda kwenye makaburi ya ukoo wenu, chagua la babu yako muonyeshe, kuepusha shari. Kisha akaingia ndani, tulibaki pale mimi na anko. Anko naye akaanza kunipa somo na kunikumbusha maisha tuliyoishi Kigamboni, ila kikubwa aliniambia. Anko alianza kunikumbusha tuliishi Kigamboni bila uwepo wa kina Mina, nilikuwa naishi kwa furaha. Kwa nini watu wachache waniumize kichwa? Anko aliniambia nifanye kama ukoo mzima wa kina Mati na Ian hana ndugu pande wa baba zaidi yetu sisi ndo ndugu zake Ian. Alafu akaniambia, anko, hizo hasira ulizonazo dhidi ya familia ya kina Mina, hasira hizo zihamishie kwenye kutafuta hela. Silaha kubwa kwenye maisha sasa ni hela. Ukiwa na hela utakuwa mzuri kwa kila mtu, mwanao ataishi maisha unayotaka wewe. Anko akaendelea kuniambia, ukitaka kufanikiwa usibebe chuki moyoni, usitembee na mzigo wa kisasi ndani ya moyo wako. Achilia vita hii kwa Mungu, yeye ndo atakayepigana na vita yako dhidi yao. Hakika Mungu achelewi, atawapa wanachostahili. Pia chukulia hili jambo kama changamoto na sio tatizo kubwa katika maisha. Shukuru Mungu una viungo vyote. Mungu akubariki, una uwezo wa kupambana. Anza kwa ajili ya Ian, hujachelewa bado. Alipomaliza hapo akanipa maji, akaniambia kunywa maji, ishara ya kuwa umeanza upya. Nikapokea maji nikanywa. Baada ya kunywa maji nikawa sawa kabisa, hasira zikaisha, nikaanza kutafakari maneno yangu. Baada ya siku mbili nikapokea simu kuwa kuna mtu anatafuta mwalimu wa nasari. Nilisoma hiyo kozi, nikamwambia mimi nipo. Nikamuuliza kuhusu mshahara, akasema ni 20,000 kwa kila Ijumaa. Nikamshirikisha mama, akasema sawa kuliko kukaa nyumbani. Huo ndio ukawa mwanzo wa maisha mapya. Nilifanya ile kazi kwa miezi miwili. Yule mkaka akanikabidhi kituo kikawa cha kwangu. Hasira zangu nikahamishia hapo. Mmoja wa wanafunzi wangu akawa Ian mpaka sasa. Nikapata baby daddy mwingine, amekuwa mwema kwa Ian wangu mpaka nikamzawadia naye kabebi kake. Nampenda baba watoto wangu waliosema ukitaka penzi la single mama mpende mwanae kwanza. Ian yupo la kwanza shule ya bunge iliyopo Posta. Sio kama kina Mina waliacha kunifuatilia, maneno ya anko yalikuwa yanaendelea kunipa moyo, ila kinachokuta sasa hivi ni malipo ya yale ambayo walikuwa wameyapanda, maana ukoo wao umesambaratika, yani wamejigawa, yani baba mkwe wangu na ndugu zake na mama Mina na ndugu zake, japo mama Mina alifariki.